Dhidi ya Pira Ice Cream Giants Club ndani ya Tanzania, Simba wakiwakabili Azam Football Club kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Hakuna shaka yeyote kwamba hii ni mechi ya ushindani mkubwa, mechi ya kufa au kupona kwa timu zote mbili. Simba akiwa na alama 38, Azam alama 32 katika msimamo wa VPL. Juu yao wapo Yanga alama 44, tofauti alama 6 kati ya Simba na Yanga. Na leo kama Simba wanashinda watazidi kupunguza lile gap, unaweza ukaona uzito wa mechi hiyo, lakini Azam nao wanahitaji kupata ushindi angalau kusogea katika pointi zile katika nafasi tatu za juu. Hii ni mechi ambayo wengi wameisubiri, ile long wait is over. Tunakutana sasa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa mapema tu saa 12 jioni, kila mtu atakuwa amevuna alichopanda. Hakuna shaka kwamba mashabiki wote wa soka hapa Tanzania wanasubiri kuona mpambano huu. Assalamu alaikum popote pale ulipo Afrika Mashariki, wote wa soka leo hatumwi mtoto dukani, big match. Mwamuzi Martin Sanya akisubiriwa kuchezesha mpambano huu, msaidizi wake nambari 1 akiwa ni Abdulaziz Ali, msaidizi wake nambari 2 ni Geoffrey Msakila na mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko. Hii ni mechi ambayo kila mtu ametupia jicho. Perfect Chikwenda anaanza leo badala ya Bernard Morrison, lakini pia Ame Ibrahim ameingia badala ya Kenneth Juma. Mabadiliko katika nafasi mbili ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Dodoma Jiji. James Samuel.
Mwalimu amefanya mabadiliko kwenye nafasi mbili. Kwa mlinzi unaweza ukasema kwa sababu aliruhusu, anajaribu kutafuta partner bora zaidi, lakini kwenye upande wa striking Bernard alikuwa vizuri na ndio aliamua mechi. Kwa Azam FC Mathias Kigonya kwa mara ya kwanza kabisa, Uganda huyu akitokea Forest Rangers ya kule Zambia, ana best glove kwa msimu uliopita. Atatupa nini wa Tanzania akiwa na Azam FC matajiri kutokea moja ya kitongoji kule Temeke, na ndipo ambapo wanatokea hapa. Ni vita ya Temeke na Ilala. Azam FC wakijaribu kujipapatua mbele ya Simba Sports Club. Ni kiporo hichi kwa wote. Azam akiwa amecheza michezo 17, Simba akiwa amecheza michezo 16, na michezo ya raundi zote ni 18. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, yoyote vile, ana uwezo wa kukipasha. Medi akiingia kambani katika mchezo uliopita katikati ya nchi pale, akiwatanguliza wana Simba kabla ya Dodoma kusawazisha.
Ukiangalia takwimu katika michezo mitano iliyopita, Azam amekuwa wateja wakipoteza mara 4, wakitoka sare moja, wakivuna alama moja tu kati ya 15, Simba wakivuna alama 13. Na leo Didier Gomes Rosa, mchezo wa pili wa VPL, lakini unaweza ukasema mkubwa wa kwanza kwake leo.
The return of Superman Prince Mpumelelo Dube. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni Novemba 25 akiwaongoza Azam kupoteza mbele ya Yanga uwanja wa Chamazi. Leo anarejea Shomari Salum Kapombe, nahodha wa timu ya taifa katika michuano ya CHAN, anarejea baada ya kurejea kwenye mchezo wa Dodoma. Uwanja wa Taifa, nyasi zinampokea kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu.
Chicken Man George Lwandamina, huu ni mchezo mkubwa kwake. Joto la uwanja wa Benjamin Mkapa analifahamu vizuri, alishaifundisha Yanga akiwa kocha mkuu, na leo yuko na Azam Football Club. Mara ya mwisho kukutana na timu hizi hapa ilikuwa ni Machi 4, 2020, mwaka jana tu, Simba akishinda mabao 3-2 dhidi ya Azam Football Club. Martin Sanya mwamuzi wa mchezo huu ndiye anayesubiriwa hapa, na katika magoli matatu aliyoshinda Simba, Russell Nyoni, Deo Kanda na Meddie Kagere walienda kambani. Kwa upande wa Azam Football Club ni Altigre Niva Tigre pamoja na Idi Selemani Idi Naldo. Popote pale ulipo, karibu sana katika big show, big match. Hii ni Vodacom Premier League 2020-21. Timu mbili kubwa, Simba Sports Club wakiwa na hadhi ya mabingwa watetezi wa VPL dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam Football Club. Niko live kutoka uwanja Benjamin Mkapa, Baraka Mpenja, sauti ya radi, pacha wangu katika chumba cha matangazo ni James Samuel, Jimmy Saiga. Karibu sana brother. Leo tunashuhudia ngoma nyingine nzuri, soka Biriani dhidi ya soka Ice Cream. Nani kupata ushindi? Dakika 90.
Maswali magumu yataulizwa na majibu yanapaswa kujibiwa. Martin Sanya ndio hakimu akiwa Katikati ndo central referee CG Pascal Wawa, nyota wa zamani wa Azam FC akiwatumikia Simba Sports Club kwa sasa.
Ame Ibrahim anamtafuta mwamba wa Lusaka, lakini goalkeeper Matias Chigonya anambwembwe kwelikweli. Perfect Chikwende, Perfect Chikwende ndani ya penalty area, two defenders and defense. Simba ameanza kupress, wako aggressive dakika ya kwanza tu ya mchezo huu.
Mpira wa kurusha ambao ulirushwa Perfect Chikwende akaenda kwa kasi, lakini Mzimbabwe mwenzake Bruce ama Bruce Kangwa
Cheza goalkeeper Matias Chigonya, Salum Abubakar, Salum Shwapoy,